Kutoka Gikuyu manze, godha tena tunagodha. Maisha yetu itakuwa ni kugodha kugodha mpaka Ruto anakwa hii Kenya. Hii Kenya inaumwa zaidi. Hatuna tuambia wanataka kurudisha Adani. Wachana kutumia Wakenya venye wanawatumia ufala. Aturudishe Adani kiaje? Ruto, hii Wakenya tumechoka na wewe usiku na mchana. Tumechoka. Ukiamka leo unatuambia hii. Sasa kwanza kutuambia mambo ya Adani aje? Adani yasaidii Kenya. Wewe unataka kumrudisha ndio uweze kupora pesa zetu usiku na mchana. Unataka kurudishaje Adani? Adani ni nani hii Kenya kwanza? Adani hata hatumjui. Wakati wenye US imejua ni mkora,
Kurudisha Adani. Sisi wenyewe tunaumia huku kuona Adani inarudishwa. Hiyo airport watu wetu watapata kazi. Sisi wenyewe ndio tuko na pesa zetu, tunaweza fanya kazi hiyo airport. Hii Kenya iko na pesa nyingi sana. Hii Kenya iko na pesa nyingi sana yenye inaweza jisaidia nazo. Si lazima tutumie Adani hii Kenya. Adani ni mkora. Adani ni mkora zaidi. Na wewe unataka kurudisha mkora hii Kenya. Unataka kurudisha mkora hii Kenya. Wewe ni kaa nani? Wewe Ruto, wallahi mimi nakuambia. Mimi wallahi ningia kwa wallahi niweze kushika tu hivi. Nikushike tu hivi mimi. Mimi nakumeza usiku, mimi nakumeza. Na sikuta kuna huo. Mimi nakuambia utazega ukizeganga kwenyu Sugoi. Wacha kudanganya Wakenya usiku na mchana. Ulitudanganya umetoa Adani. Tena unataka kurudisha Adani aje? Adani ni nani? Wanataka kuturudishia Adani. Wanataka kuturudishia Adani aje? Mkuchu zetu unapeleka wapi? Mkuchu zetu zinaweza unda hiyo nini? Zinaweza fanya hiyo mboka. Mkuchu yetu inaweza fanya hiyo mboka. Inaweza jenga hiyo airport. Lakini wewe hakuna kitu yote unataka kufanya. Wewe unataka tu kutuibia pesa zetu, kutumia dhuru Adani. Hata hii Adani si yeye. Adani si huyo muhindi, ni wewe. Adani ni wewe, sio huyo muhindi. Mimi naomba hata walai ikiwa Wakenya wanaweza andamana, wakuje kwa hiyo nini walai, kwa hiyo airport.
Tumia majeshi hapo. Mimi nakuambia utazega ukizeganga. Tumechoka na hizi uongo zako. Unaenda kwa bunge, unadanganya Wakenya, umetoa Adani. Kumbe unataka kurudisha Adani. Tena hao wabunge wa fala warudi tena hapo waanze kukulapia hivi. Waanze kukulapia, waanze kukuambia sijui nini. Waanze kukutetea hapa. Wewe uongo uko nazo ni nyingi na tumechoka na hiyo uongo. Wachani kuambia ukweli, tumechoka na uongo yako. Na hii Adani yako, hii Adani, hizo pesa zenye unataka kupora airport. Tumechoka. Kenyatta Airport haiendi pahali. Kenyatta Airport, jaribu kuleta hiyo Adani sasa, ndio utajua Kenya ni nani. Tutatokea hapo na tutagoma vizuri sasa, tutagoma vizuri kawa Kenya. Ni kama unajifanya sana, unatumia kichwa, wacha kutumia kifua. Sikiza wa Kenya. Uhuru alikuambia sikiza hawa Wakenya, uwafanyie kazi yenye wanataka, na Wakenya ndio wakurespect. Lakini wewe unatumia kifua bado, umeishi kutumia kifua sana, na tumechoka kutumia kifua hii Kenya. Fanya Kenya Wakenya wanakuambia, na hutaki kufanya Kenya Kenya wanakuambia. Wewe unataka wewe mwenyewe ujipige kifua, uonekane wewe ndio kusema hii Kenya. Tulikuchagua, lakini hatukuwa tunajua wewe ni nani. Hatukuwa tunajua wewe ni nani hii Kenya. Endelea kutumia tu hiyo kifua yako, utatujua vizuri. Hata tumemiss tear gas. Tumemiss hizo tear gas vizuri. Tumezimiss. Tabu leta Adani sasa, ndio utajua sisi ni akina nani. Lete hiyo Adani. Ilete, utajua Kenya ni akina nani. Tumechoka na wewe. Na hii mambo yako ya kututumia hapa hivi kifua, tumechoka nayo. Hiyo Adani the same way ndio umeileta hapa hivi kwa SHA. Ndio imekuja kwa SHA. Na hii SHA tunashindwa hata kuitumia. Hii SHA hakuna pahali inasaidia Wakenya. SHA hapa hivi hospitali watu wanashindwa kupanga laini venye inafai kwa SHA. Lakini mtu mwenye alikuwa anaongea ukweli, Riggy G, ulimfukuza. Ulifukuza Riggy G. Sasa venye ulimfukuza, Gen Z bado tuko. Na Gen Z lazima tutaongea. Gen Z tutaongea.
Gen Z hatujachoka, hatuna kazi, hatuna nini, tunaweza tokea hiyo street. Acha nikwambie ukweli, Gen Z haijachoka. Gen Z lazima ibonge na Gen Z haitawahi choka. Gen Z iko kwa street na tutakugodha. Kwa hizi media unasikia venye tunaongea, tunaongeanga usiku na mchana, na tunakuambia bado we hatujalala njaa. Tunakuambia hakuna kitu yenye tumechoka kaa wewe. Wewe kuendelea kuwa kiongozi wa ujinga hii Kenya. Jipige tu hiyo kifua yenye unajipiga, hatutaleta Adani. Endelea na hujajua vizuri maGen Z. Tumejitolea hamu hii Kenya, tutakufia Kenya yetu. Venye akina Rex Masai walikufa, walikufia hii Kenya. Na day 12 utajua Gen Z ni akina nani. Gen Z tunatokea na utajua sisi ni akina nani. Sherehe yetu lazima ifanywe, na sherehe yetu ya kwanza itakuwa Adani atoke hii Kenya. Adani arudishwi, Adani lazima azege. Hiyo ndio kitu ya kwanza itakuwa hii Kenya. Day 12 itakuwa hivyo at Uhuru Park, ndio utakuwa huko. Na wacha tukwambie ukweli, utakuwa ukizeganga, tutakuwa tukikunago. MaGen Z wameamua lazima utoke. Na maGen Z, by the way, maGen Z wenye wana kura washike kura mapema, tutoe mtu azege, hatumna huo. Yani nani? Ruto anatutumia vibaya sana hii Kenya. Anapiga tu kifua, anatokea akijipiga kifua kaya ni nani? Lazima azege akizeganga.
Ache kutumia maGen Z venye anawatumia. Juu anaona ameshika maGen Z kadhaa ameweka kwa mfuko. Wacha nikuambie, maGen Z hatujaingia kwa mfuko wote. Kuna wenye tunasimama na our own rights na tunasema Adani hafai kuwa hii Kenya. Adani ni mkora na Adani ni Ruto. Adani ni Ruto, mkora mwenyewe, mkora mkubwa mwenye anajipiga kifua hii Kenya, anataka venye anataka kufanya. Adani ni nani hii Kenya kama si yeye? Ruto, nakuambia utazega na hii Adani yako, unazega Sugoi. Ruto, wacha nikuambie, hii mambo zako za kutuambia sijui unatuforce tukuwa tunalipa sijui nini, tunalipa tax virusi sijui inaitwaje hii Citizen. Wacha nikwambie hii Citizen hatutalipa, hatutalipa kodi la hizo vitu, na utaangamiza Wakenya hivyo venye unaendelea na hii mambo zako za Adani tumechoka nazo. Wabunge unaenda unawaambia Adani ni mzuri, wanakupigia makofi. Hao wabunge washenzi, washenzi kabisa, kuanzia na kina Kimani Ichung'wah, hao ni watu washenzi kabisa, na kina Junet washenzi, akina Duale shenzi kabisa, washenzi nyinyi. Nyinyi tu akisema si mzuri mnashangilia, akisema ni mzuri nyinyi chaneni tuwaambie ukweli, Wakenya wamechoka na nyinyi, na nyinyi itakuwa ni kufagia, tutakuwa tunagodha hizo nini zote, kuwagodha kuwagodha mzege atuwanao naitwa Kayoko godha tena.